Lakini mimi si unaona mimi hata niko sitaki kuondoka, watu wako wananilazimisha.
Kwa mfano sasa mimi nisinge kukuta hapa na hili begi. Baba yako na mama yako, familia yako yote inajua wewe umeolewa na mimi. Leo hii umetoroka, mimi sijakuona. Umeenda kupata matatizo huko, anajulikana nani? Kwamba Kimwaga akamshindwa kumtunza mkewe, Kimwaga akashindwa kumhudumia mkewe, Kimwaga akashindwa kumchunga mkewe. Mimi lawama hizo sizitaki. Cha kufanya mimi nainua mguu wangu hapa, naenda kwa mjumbe.
Mume wangu yaishi.
Tena naenda namwambia nataka fidia. Fidia zangu kwa hili jambo lililotokea, yule bwana Abi na yule na yule Ligoya wale watakuja kushindana na mimi. Umeelewa vizuri? Sasa ukitaka kutoroka, wewe toroka wafate. Ushaelewa? Ila mimi taarifa zifike kwa mjumbe na kwa mjumbe zitafika kwa wazazi wako, ili itakapotokea huko mbele ya safari nisije nikaonekana Kimwaga na roho mbaya. Umeelewa? Sasa we toka, nenda katoroke. Mimi naenda kwa mjumbe kumwambia. Asante.
Mume wangu.
Chela, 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 Chela. Chela, hivi kwa nini hawa watu hapa mimi wananitafuta nini lakini Kimwaga? Kwa hiyo mimi kila ninachokifanya hapa mimi naonekana mbaya. Kila ninachokitenda hapa Kimwaga mimi mbaya. Si ndio manake? Ah, Chela nakuuliza mimi mbaya? Mimi bwana kuna jambo limenikaa hapa.
Kitu gani?
Mimi huyu bwana Abi ananitafuta nini?
Kafanya nini?
Nimemshuhudia bwana Abi anataka kumtorosha mke wangu wa ndoa kabisa, yule bibie Somoe.
We bwana.
Sasa mimi yule ni mke wangu, nimeoa kwa ndoa. Inaanzaje na anaanzaje kutaka kumtorosha mke wangu? Sasa bwana, mimi Chela nimekuja hapa, sitaki mambo yawe mengi. Sawa? Mimi ninachohitaji hapa, uitishe kikao cha wana kijiji, cha wana himaya hii, ili mimi nitoe dukuduku langu bwana Chela. Na kikubwa zaidi mimi ninachohitaji ni bwana Fidia. Huyu bwana anaitwa Fidia ndo ninamtaka hapa. Nataka ng'ombe 7 na pesa shilingi milioni 4 za Kitanzania taslimu bila kupungua hata 100. Hapo tutaelewana.
Wewe.
Asipofanya hivyo mimi nitasogea mbele. Nitajua mimi ninaelekea wapi kushtaki hii kesi. Mimi siwezi nikakubali Chela ili jambo, mke wangu wa ndoa Somoe. Kweli hivi hivi wewe Chela, wewe unaweza? Mimi nakuja hapa nyumbani kwako nataka kumtorosha mke wako. Wewe utanielewa mimi wewe Chela? Ah, Chela wewe utanielewa?
Sitakuelewa.
Basi na mimi sijaelewa. Kwa hiyo ninachohitaji mimi bwana Chela, uwaite watu wako, nataka fidia.
Umemaliza bwana?
Nimemaliza.
Sawa. Mimi nimekusikiliza kisha nimekuelewa. Ila nikwambie kitu kimoja tu.
Ndio.
Kila binadamu ana mapungufu yake. Wewe una mapungufu yako kama binadamu.
Mimi bwana Kimwaga. Mapungufu gani Chela?
Tena kizuri zaidi, mimi niliwahi kuzungumza na yule mwanamke. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Neno ndoa si kupitia manyanyaso kisha na wewe ukafanya siri na kulivumilia. Watu wengi hapa kijijini wamekuwa wakipaza sauti juu yako kwa yote unayotendewa, lakini wewe sijakusikia ukibisha hodi. Maana yake nini?
Unaposema kuna watu wanapaza sauti juu yangu unamaanisha nini balozi?
Kuongea kote hujanielewa. Huyu mume wako Kimwaga, kuna mambo mengi ya ajabu ambayo wewe anakufanyia. Taarifa zake zimefika kwa wananchi nao wameniletea mimi. Ina maana wewe hujaelewa tu. Huo ni unyanyasaji. Hebu paza sauti basi, eh? Ili tujue jinsi gani tunakutetea.
Balozi, katika maisha haya kila mtu ana madhaifu yake. Huenda mimi nikawa na madhaifu makubwa sana, lakini mume wangu anavumilia. Na mimi mbona sioni madhaifu yote ya mume wangu eh? Mimi mume wangu nampenda na yeye ananipenda. Labda tu nikutoe wasiwasi. Hakuna kitu chochote kinachoendelea kwenye familia yangu. Sisi wenyewe tuna furaha, tuna amani. Hayo mengine unayasikia huko nje Ni wao tu wenyewe wameamua kuongea, lakini mimi niko sawa.
Unaendelea kumfichia siri. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Sasa kama na wewe ni mwanamke, paza sauti ili tukusaidie. Utateseka mpaka lini mwanangu?
Hamna shida yoyote baba.
Kila mficha maradhi kilio kitamuumbua. Ushukuru Mungu, hiyo ndio salama yako. Lakini kinyume cha hivyo ningekuchukulia hatua.
Kumbe sasa hapa bwana Chela mimi napata picha. Mafaili yangu sasa yanarudi. Kumbe nilikuwa natafuta mtu anomshikashika masikio mke wangu ni nani? Anayemtiatia maneno mke wangu Somoe ni nani? Kumbe na wewe Chela umo eh? Wewe mimi mkubwa mwenzangu. Mimi wewe mzee mwenzangu. Wewe mimi mjumbe wangu. Kwa hiyo kwa nini unanikosea lakini? Wewe umepata wapi ujasiri na ridhaa ya kwenda kwa mke wa mtu kuzungumza naye bila ridhaa ya mumewe? Wewe Chela unaweza? Chela nakuuliza wewe umenikosea. Kwa hili Chela nazungumza umenikosea pakubwa sana. Ila kwa sababu wewe mimi mkubwa mwenzangu, mjumbe wangu, ili mimi nimekusamehe. Tunaliweka pembeni. Ila la huyu bwana Abi siwezi nikalisamehe. Kafanya kosa kubwa sana kutaka kumtorosha mke wangu. Kweli Chela, kweli? Chela kweli? Wewe unaweza hivyo? Mimi hili jambo sitolisamehe, nataka fidia.
Lakini bwana Kimwaga, wewe ni binadamu. Tena tunaishi katika jamii moja. Hata hiyo fidia utakayodai isiwe basi unachukua fidia ya kutaka kumkomoa, ndugu yangu. Mimi nimeridhia na kauli yako. Nitawakusanya wale, tuweke kikao, tutalimaliza hili jambo, wala usiwe na shaka.
Bwana Chela, mimi wewe mwanaume mwenzangu unajua. Mke anauma. Mke bwana Chela anauma bwana we. Mimi hili jambo mimi sitokubali na siwezi nikalisamehe Chela. Mimi nataka fidia. Akifanya hivyo tutaelewana. Asipofanya hivyo, kama undugu, kama uwanakijiji, kama ujamaa, kama urafiki, bora ufe, lakini sio kwa mke wangu yule wa ndoa. Nimetoa mahali kabisa, kwao natambulika, kwetu anatambulika. Yule ananiibia mgoni, mimi siwezi nikakubali Chela hili jambo. Nasema kabisa siwezi nikakubali hili jambo Chela.
Panga hilo, panga.
Lakini ndio haya. Ya. Chela, Chela. Oho. Hey.
Ndugu zangu, habari za muda huu?
Salama.
Kwanza ni washukuru kwa ujio wenu. Kilichotuleta hapa ni bwana Kimwaga jana alikuja nyumbani kwangu akiwa na hasira kama mbogo aliyojeruhiwa. Na madai yake ni kwamba bwana Abi, wewe umepanga njama za kumtorosha mkewe.
Sana.
Haya anayozungumza sio siri, ana uhakika ulio sahihi kabisa. Nikaona bora niwaite sasa. Na kwa vile leo mmekuja, Kimwaga mwenyewe yupo, atatoa maelezo hapa ili sote tusikie. Karibu bwana Kimwaga.
Umenielewa mjumbe? Mimi bwana naitwa bwana Kimwaga, naitwa bwana Isa. Kwa yule sasa, yule Isa yule amezaliwa na mama yake, mama yangu mimi. Sasa mama yangu mimi ana dada yake. Yule dada yake na bibi yake na mama yangu mimi ni baba huyo, baba mmoja. Sasa yule baba yangu mimi sawa na yule Hawa yule unamjua wewe yule. Baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo kabila yangu
Uko kote kwa nini? Sisi wote tunakujua wewe ni mtoto uliozaliwa hapa hapa. Katika hawa wote hakuna asiyekujua. Uanze kutaja kabila nini sio lengo letu. Lengo letu sisi ni nini kilichotuleta hapa. Ndio hicho, uanzie hapo.
ina maana we mjumbe, mimi kila ninachokizungumza wewe ukitaki. Kwa hiyo unajaribu kunibabaisha babaisha ili baadhi ya vitu nivisahau. Si ndio maana yake? Inavyoonekana wewe na hawa watu njama yenu hiyo, njama yenu moja. Wewe huyo mama unamtaka eh? Wewe huyo mama unamtaka huyo mama yake wewe unamtaka? Unamtaka? Sasa tuachane na hayo bwana mjumbe. Mimi shida yangu kubwa hapa kama ulivyozungumza, mara ya kwanza kabisa mimi mke wangu alinitoroka. Kwa hiyo mara ya pili nikajifanya nimelala ili nijue anatoka anaenda wapi. Kweli nikajifanya nimelala. Huyu mke wangu kaja kanitoroka. Inavyoonekana kabisa huyu bwana mkubwa huyu anamtuma huyu ambaye huyu mke wake na huyu hapa mume wake. Kwa ndo njama yao moja, Wafanye mimi wananizunguka. Kwa hiyo mjumbe, mimi sitaki nini? Sitaki nini hapa? Sawa, mimi nataka fidia yangu. Mimi mke wangu nampenda. Nimemtolea mahali, nimemtolea barua na sherehe tumefanya. Mimi mke wangu ninampenda, kwa hiyo mimi ninataka fidia. Nataka ng'ombe 7. Ng'ombe wangapi? Ng'ombe 7 na hela taslimu shilingi milioni 4 za Kitanzania. Hapo ndo patakuwa salama. Bila ya hivyo mjumbe, bila ya hivyo, tunaenda mbele. Kama hii kesi mjumbe imekushinda, mimi naipeleka mbele.
Mjumbe, hivi huyu Kimwaga anataka milioni 4 na ng'ombe 7. Huyo mke wake mwenyewe alimuoa kwa shilingi ngapi? Wewe si ulimuoa kwa 70,000 mpaka leo unadaiwa 50,000, toa 20 tu pale. Ndio utasema kwamba upewe eti milioni 7. Wewe unayo? Unaona kuuliza? Na wewe mwanangu, haya ndio leo yataka. Umeona kazi hii inaanza sasa.
Mjumbe, muulize huyo alikuwa mshenga, alikuwa shea anaozesha, we babake na huyu au mamake na huyu? We mbona mnafiki wewe?
Nini?
We mbona fitina wewe? Wewe unakutaja nimelipa mimi shilingi 20,000?
Hebu tulia. Hebu tulia Kimwaga. Wewe umeshazungumza. Na kwa sababu Abi yupo, ngoja tumpe nafasi Abi naye atutolee maelezo katika hili tuhuma uliotoa wewe. Bwana Abi, hebu tupe maelezo na wewe.
Kwanza wewe naongea wewe Kimwaga. Mazoea na familia yangu sitaki. Nimekustawi umeongea maneno ya shombo hapo. Cha pili, mjumbe anachokisema huyo Kimwaga si cha kweli.
Wewe unakataa mjumbe huyu anakataa huyu.
Bwana
Huyu anakataa mjumbe huyu.
Tulia kwa, tulia kwa, tulia.
wewe si tayari ushaeleza maelezo yako? Tulikusikiliza vizuri tu hapa.
Ndio.
Sasa ukalofi wa nini? Ngoja ni bwana mjumbe mpe nafasi bwana Abi azungumze na yeye. Ili kusudi anavyotaka kutoa maamuzi mjumbe, anakuwa maamuzi alikawa sahihi. Sasa wewe unazungumzia habari za milioni 4 na ng'ombe 7, wewe kuweza?
We bwana Tola, mbona hujanielewa? Mimi najua nyinyi lenu hilo lenu moja, kwa sababu wewe mke wako naye katika shutuma hii yumo. Kwa hiyo wewe lazima umtetee mkeo. Mimi shida yangu bwana hapo, sitaki maneno mengi, sitaki kelele. Nataka ng'ombe wangu 7 na hela taslimu shilingi milioni 4 za Kitanzania. Hapo ndio usalama utapatikana.
Haya. Abi tumeshamsikia. Lakini tuhuma na wewe inakuhusu. Hebu na wewe tupe maelezo yako. Kuna ukweli gani katika hili?
Mjumbe, kwa kweli mjumbe, mimi sihusiki pia. Tena jana kutwa nzima mimi sikuwepo. Nimeshinda zangu shamba, nimerudi usiku. We baba, uliniona saa ngapi? Muda gani? Wapi nimekuja kumchukua mkono nimtoroshe? Naomba tuheshimiane. Tena unikome, shika adabu yako na adabu kushike. Mume wangu yule pale anakusikiliza, usije ukaniachanisha ndoa yangu. Kama una shida na hiyo pesa tukuchangia kuongeza mke wa pili sema. Maana kuona una shida sana ya pesa. Eti ng'ombe na hela sijui milioni 4. Unazo hizo pesa? Una haya we.
Mjumbe ananikataa huyu.
Nyoo.
Mimi ninamjua huyu na yule pale ninamjua. Hawa wamepanga njama wanikataa mbele yako wewe mjumbe. Kwa hiyo
Huyo Kimwaga huyo leo nataka nimwage. Huyo Kimwaga naona anatingisha tingisha hivi dishi. Huyu ana lake jambo, huyu Somoe sio akili yake, amemloga.
wewe unasemaje? Wewe una ushahidi gani?
Ushahidi ninao.
Ushahidi upo wapi? Hizo.